Hali namna gani hapa Hassan mwana wa Ali? Zimesalia siku hizi kabla mashindano ya CHAN na yani nazungumzia hapa nyumbani Kenya kufungua dhidi ya Jamhuri ya Kongo, lakini wao Tanzania ni siku moja tu, maana Jumamosi wao wanacheza mechi ya ufunguzi dhidi ya Burkina Faso, na tunaendeleza mfululizo wa msamiati wa lugha ya Kiswahili. Wana Oxford University Press wanakuambia Kiswahili ndio hazina ya taifa, ndio vizazi vya sasa, ndio lugha ya majenzi. Sasa kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu, Harun Thoya ni kijana wangu anayerekodi hii video, pia yeye ni Gen Z. Akikaribia hapo utaona nimetafuta hili neno mategu. Hii ni miguu iliyopindika kwa nje kuanzia magotini na kuacha nafasi kubwa kati ya mguu mmoja na mwingine. Ona wenyewe kwenye Kiingereza wanahitaji Thoya ni bow-legged. Sasa mashindano ya CHAN, wewe kamwangalie tu mchezaji mwenye miguu ya mategu, bow-legged, ni mchezaji hodari sana. Thoya, una mfano mchezaji
Mwenye matege. Kumbuka Yaya Toure pale ilikuwa.
Lakini matege ukiangalia hata wachezaji hapa nyumbani, yani huwa kimo chao ni kimo cha nyundo. Alafu matege nafasi wameacha ni wazuri, wanakimbia, alafu stamina wanayo bwana, nishati ile. Kwa hiyo neno ni matege, wachezaji wenye matege. Wewe bwana usinisumbue, tafuta mchezaji mwenye matege. Lakini hakuna mtangazaji wa matege.